Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya'lu julusuhu julusal julasa, anapoketi mahala kama ameketi chini, yeye anakuwa juu. Mwenyezi Mungu anamuweka katika hali ya kuonekana kwamba yeye yuko juu ya wote walioko hapa. Sisi mpaka tuwekewe viti ndio tuonekane tuko juu.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ni tofauti na sisi, ndipo tukaambiwa kwamba mazazi yake ni tofauti na mazazi ya mtu yoyote. Katika Barzanji asema waulida sallallahu alayhi wasallama makhtunan maqtu'a surati biyadi lqudrati lilahiya, alizaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, eh? Alizaliwa akiwa katika hali gani? Hali ya kuwa yeye makhtunan, kwa sababu ile nyingine ni wakila, hii ndio ya hakika. Ile inapokuwa wakila, hiyo ni nini? Ina shaka ndani yake, lakini hii ni hakika. Waulida sallallahu alayhi wasallam, alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa nini? Makhtunan, akiwa tayari kashatahiriwa. Amezaliwa hali ya kuwa yeye ashafanya nini? Ashatahiriwa. Sisi katika sisi kuna mwenye ameshawahi kuzaliwa kama ametahiriwa? Angalia mazazi yake ni tofauti na mazazi yetu. Kisha makutua surati, kitovu tayari kilikuwa kishatoka. Mtume Muhammad, kuna kitu chenye nimesahau pale, alizaliwa hali ya kuwa nadhifan, amezaliwa hali ya kuwa yeye ni msafi. Mimi na wewe tunapozaliwa mpaka watuchukue watutoe ile ninio, watuoshe ndio tukue wasafi, lakini